Kitaa chetu.
Wanawake kama hao siwapendi hata kidogo, wanaovuruga ndoa za watu.
Mtaa unasema, mtaa unazungumza, na ndio maana tunaenda kuona hisia za mtaa.
Tena yani niko kwenye mahusiano kuanzia asubuhi, jua likizama, sina saa.
Eh bana, mambo vipi? It's your boy presenter Samuel Godwin representing 27 TV kwenye kipindi chako bora cha hisia za mtaa, na leo tupo mtaa wa kwa mbunge huku kwenye mitaa ya mipango, so we are going. Eh bana, mambo vipi?
Shwari, ni aje?
Fresh, maisha vipi?
Vipi?
Afande. Ah, hatari sana wanangu. Eh bana, 27 TV tuna swali moja hapa. Eh bana, nyie si ni wanachuo?
Ndio.
Ah, kirefu cha ATM ni nini?
ATM. ATM ni
Najua ushawahi kwenda benki kutoa hela kidogo. ATM ni nini?
ATM ni electronic machine.
Electronic machine. Kirefu cha ATM?
Ndio hicho hicho electronic machine.
Ah, hapana bwana. ATM.
ATM.
Eh.
Ah, hapo kidogo.
Na electronic machine. Electronic machine ni vitu vingi ambavyo ni electronic machine. Au yani mashine za kielektroniki, yani huja specify, yani ATM ni electronic machine, yani kivipi?
Ah, bosi. Ah, labda umuulize mwenzako hapo kidogo. Hujajiandaa.
Eh bana, sister, ATM?
Mheshimiwa, ATM mwenyewe natumiaga ATM lakini sijui kirefu cha ATM.
Ah, wewe unaenda tu una draw.
Lakini ATM najua ni kama ni chanzo cha nani cha huduma za kifedha ambazo kinatumia kinakuwa in term of electronic.
Electronic ni chanzo cha huduma za kifedha.
Ni sehemu ambayo inatoa huduma ya kifedha lakini kwa kutumia electronic device.
Okay, na kirefu cha ATM umeshinda.
Kirefu cha ATM hapo labda nikumbuke kidogo.
Okay, sawa. Sister, wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
Yesu alikuwa na wanafunzi wengi lakini Alikuwa takriban kama sio saba, 12.
Wangapi? Wangapi?
Alikuwa 12. Alikuwa 12.
Eh, bwana, wanafunzi wa Yesu walikuwa saba mara 12.
Walikuwa 12.
Okay, naomba nitajie wanafunzi wanne kati ya hao 12.
Wanafunzi wanne.
Kumbuka wanne tu, hao nane wengine achana.
Kulikuwa kuna Peter,
Yeah.
kulikuwa kuna Yeremia,
Yeremia.
Yeremia. Kuna Ezekiel, Yohana na wengine wengi tu.
Na wengine wengi.
Wengi tu.
Okay, ni nani alimsaliti Yesu?
Peter.
Peter ndo alimsaliti Yesu.
Peter alikuwa Yuda.
Ah, Peter alikuwa Yuda.
Ni Yuda.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.